Nakuombea hapa, Mungu anakusaidia. Naamini? Unaamini? Sijui ni kwa nini lakini ndani kwako naona kuna mauzauza, kuna nguvu za giza. Na moja kitu sababisha ni nguvu za giza. Unanielewa? Ni nguvu za giza. Lakini pia kuna mwanamke namuona. Na huyo mwanamke namuona ni mbibi. Mchawi. Unanielewa? Huyu mwanamke nayemuona ni mbibi. Mchawi. Sijui unanielewa? Na uchawi wake kazi yake ni kuonea tu watu. Na hafanyi kwako tu, anafanya watu kwenye maeneo uliokuwa unaishi. Mazingira ya watu si mazuri. Na ndoa nyingi zinabomoka. Na ndiyo hali hiyo kwenye yako kaeneo, sio kwako tu. Unanielewa? Kwa sababu mume wako kuna wakati alikuwa ni kama mwehu. Ni kama amechanganyika, kama amepagawa na pepo, atafanya vitu vya ovyo afu baadaye kuna wakati anatulia. Unanielewa? Lakini kuna wakati anakuwa hakuhitaji, hakutaki, mkali kabisa. Hana mpango na wewe. Ukisogea kama anaona kama kimesogea kinyesi. Uongo? Sio, unanielewa? Kwa sababu unapokuangalia na kuona una roho ya kukataliwa, afu nakuona unafukuzwa. Ondoka, ondoka. Na namuona naye kufukuza mwanaume. Nakuombea hapa Mungu anakusaidia. Nakuombea hapa Mungu anakusaidia. Unaamini hivyo? Funga macho yako, nyanyua mikono. Uchawi na nguvu ya giza ilikuwa kwenye maisha ya mwanamke huyu. Kuanzia sasa. Pepo ulishika maisha ya mwanamke huyu. In the name of Jesus. Ulishikilia ndoa yake na uliharibu ndoa yake. Una nafasi. Ondoka. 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 Achia ndoa ya mwanamke huyu. Toka, ondoka, achia ndoa yake. Achia familia yake. Uchawi ondoka ndani yake. Toka ndani ya ndoa hii. Toka kwenye ufalme wa mwanaume. Nashika ufalme wa mwanaume, namshika na mwanamke kuanzia sasa. Ninamfungua katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nenda pale mbele. Kaanzia pale kwenye kona, nenda mpaka kule mwisho. Katembee pole. Nenda hivyo furudi hivi. Ukienda ukirudi mume wako anarudi.
Au ya moto ulao, moto umewaka chini ya Prophet Chriss Mbunda. Watu wote wa dini zote mnakaribishwa.